Mshukiwa anayedaiwa kumuua Charlie Kirk ambaye ni mshirika wa rais wa Marekani Donald Trump amekamatwa. Lakini mshukiwa huo wa mauaji wa mwanaharakati Charlie Kirk yaliyotokea katika chuo kikuu cha Utah ametiwa mbaroni, huku rais wa Marekani Donald Trump akisema siku ya leo ya Ijumaa na kuhitimisha msako mkali uliofuata kile Trump alichotaja kama mauaji ya kutisha. Muuaji wa Kirk amewatoroka polisi na maafisa wa shirikisho kwa zaidi ya saa 24 baada ya tukio la kufyatulia risasi siku ya Jumatano, ambapo mdunguaji alifyatua risasi moja iliyomuua Kirk wakati wa hafla katika chuo kikuu cha Utah Valley huko Orem. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na rais wa Marekani, anasema nadhani tunaye. Rais wa Marekani anasema mshukiwa wa kupigwa risasi kwa mwanaharakati wa kihafidhina Charlie Kirk ametiwa mbaroni. Rais huyo wa Marekani aliliambia shirika la habari la Fox News katika mahojiano na kuongeza kuwa ni mtu anayemjua mshukiwa ndiye aliyemsaliti. Hapo awali wachunguzi wa Marekani walisema wamepata bunduki ya bolt action inayoaminika kutumika kumuua Kirk na kutoa picha za mtu anayetafutwa. Shirika la FBI lilikuwa limesambaza picha ambazo hazikuwa wazi sana zilizochukua kutoka katika kamera za usalama zikionyesha mshukiwa aliyevaa nguo nyeusi upande wa juu, miwani nyeusi na kofia nyeusi ya baseball. Sehemu ya juu yenye mikono mirefu ilionekana ikiwa yenye picha ya tai mwenye kipara aliyepepea kwenye bendera ya Marekani. Kirk, mwandishi na mtangazaji wa podcast na mshirika wa karibu wa Trump, alisaidia katika uungwaji mkono wa chama cha Republican miongoni mwa wapiga kura. Hata hivyo, kumekuwa na kile kinachoitwa fact check kujua kama huyo aliyekamatwa na kutiwa kizuizini alikuwa ni aliyemuua bwana Kirk. Basi mtazamaji, hayo ndiyo ambayo tuko nayo, ni kile ambacho rais wa Marekani Donald Trump ameeleza kwamba wamemtia nguvuni aliyemuua bwana Kirk. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kutufuatilia uweze kujua nini kinaendelea duniani kupitia The World News.